Habari zenu wa Tanzania. So nimeona huko kuna kimwandishi wa habari huko kaniposti mimi, oh Mange, yani huyo kila kitu anachofanya Marekani yeye anaunga mkono, yani kila anachofanya Marekani. Ndugu yangu, actually ni wa address wa Tanzania. Mimi sio kama naunga mkono kila kitu anachofanya Marekani anaunga, mimi nachounga mkono, ninaunga mkono wananchi wa Iran kupata msaada. Mtanzania yoyote ambaye yuko tofauti na mimi kwenye hii issue ya Iran, yuko tofauti na mimi kwa sababu moja tu. Mange Kimambi anasimama na wananchi wa Iran ambao wamepigwa risasi, na huyo ambaye yuko tofauti na mimi anasimama na serikali ya Iran. Huo ndio utofauti uliopo. Sio kwamba Mange anasapoti Marekani afu yeye anasapoti Iran. Hapana, tofauti ni kwamba Mange anasapoti wananchi wa Iran waliopigwa risasi na wewe unasapoti ile serikali ya Iran. Hiyo ndio tofauti yako mimi na wewe. Okay. Na mimi kutokana na kitu nachokipigania kwenye nchi yangu, kutokana na mauaji yaliyotokea kwenye nchi yangu, sina budi bali kusimama na wananchi wa Iran. Yaani hata angeshuka shetani mwenyewe, angeshuka akaja kuwapa msaada watu wa Iran kuondoa serikali yao, ningeunga mkono. Kwa sababu nimeona uchungu, nime experience uchungu wa wananchi wangu kupigwa risasi na serikali yao. Kwa I don't care na nikaenda kuwapa msaada ule. Okay, na Watanzania afu hamwezi mkaamini, kuna Watanzania sasa hivi wananifuata mpaka WhatsApp, Mange tuko pamoja, lakini kwenye issue ya Iran hapana, kwa sababu unajua Iran walioandamana siku zile ambao walikuwa wanaandamana ni Mossad, ni watu wa Israel. Okay. Mtu mwingine ananifuata ananiambia, Mange, mimi nakwambia wewe unaona ile serikali iliua wananchi wake, lakini haikuwa kama ilivyokuwa Tanzania. Ambao waliwaua wananchi wa Iran ni wa Marekani na Waisraeli ndio waliingia wakaua wananchi. Alafu nabaki inabidi tu kwamba nipite hizo message because nabaki nawaza huyu mtu ana akili au ni kichaa? Nyie si nchini kwenu mlivyoandamana, kina Mwigulu Nchemba waliongea nini? Kina Mwigulu Nchemba alisema kwamba nyinyi waandamanaji walikuwa na risasi wakapigana risasi wenyewe kwa wenyewe na wakapiga risasi askari. Kimama si alitoka akasema siku ya kwanza waandamanaji walitoka nje ya nchi, sio wa Tanzania. Wakasema waandamanaji walidanganywa na mabeberu kupitia wanaharakati waliowadanganya. Kama maneno ambayo nyinyi mnasema kuhusu maandamano ya wananchi wa Iran, kama ni kweli hayo maneno ambayo mnasema, basi na maneno ambayo kina Mwigulu Nchemba, kina Samia wanasema kuhusu maandamano yetu sisi, basi na hiyo ni kweli. Sawa, basi na sisi ni kweli. Waandamanaji walitoka nje, waandamanaji wa Tanzania walikuwa na bunduki wakawapiga watu risasi. Kama huo upumbavu mnaongea. Guys, msiendekeze chuki za kuichukia Iran, kuichukia Marekani mpaka mkasapoti wananchi wa Iran kupigwa risasi na serikali yao. You have to be careful about that. Kwa sababu hii yote ambayo mimi naona Watanzania ambao tunatofautiana, hii yote ni kwa sababu tu ni kwamba mnaichukia sana Marekani au Israel kiasi kwamba mnaona kwamba kuwasapoti wananchi wa Iran ni kama kuisapoti Israel. No. Watanzania inabidi tubaki kwenye focus. Sisi tunapambana na serikali inaua raia. So lazima tuunge mkono wenzetu nchi yote ambao wamepitia tulichokipitia sisi, regardless nani anawapa huo msaada. Ndugu zangu, hivi mmeona sasa hivi video za usiku huu, eh? Watu wa Iran wako ndani kwenye maapartment wanashangilia, wanapiga kelele, wanafurahi, eh? Alafu nyinyi ambao mko huku nje ambao hata hamjui Iran ni vierere, mnajifanya Iran, Iran, eh? Wenyewe wananchi wanafurahia. Alafu niwaambie nyinyi wote ambao mnaitetea Islamic Republic, mmeshaingia Iran nyinyi? Mmeshaingia Iran? Mimi nilienda Iran kipindi naishi Dubai, nilienda visa run Dubai siku 3, ndugu yangu.
Zile siku 3 nilijifungia ndani, ile atmosphere tu ya kuwa Iran pale hapo tu nimeingia, ile atmosphere tu unatetemeka ndugu yangu, ninja ninja all the way down. Ninja ninja. Nilikaa ndani chumbani, naletewa chakula mlangoni, ile visa run, nasubiria visa itoke Dubai nirudi. Wewe baada ya pale sikurudigi tena Iran visa run ndugu yangu. Wewe kaka Iran 3 days utaelewa kwa nini wananchi wale hawaitaki hiyo Islamic Republic. Tuache mambo ya dini, tuache si mambo ya nini, mambo ya nini, tuangalie haki kwa wananchi wa Iran. Wanadai tuwaunge mkono. So msidanganywe na mtu yoyote. Sijui Mange anasapoti tu Marekani, Mange anasapoti chochote kuhusu Marekani. No. Mimi nasapoti wananchi wa Iran. So I had to make that clear. Mimi niko na wananchi wa Iran mpaka wapate uhuru wao at whatever, yani whatever it takes.